Ya kidogo, lakini leo bado niko tu ndani ya show manzee. Leo niko live manzee na comedian fulani hapa manzee. Ile wakina ya kitambo, lakini tumekawia kama hatujaachilia kakitu. Lakini leo imekuwa fiti manzee, tuna wakina fiti pamoja manzee. Leo niko ndani ya show Mr. Rapho manzee. Guys, let's subscribe manzee. Lot more is coming manzee. Leo acha nipige tu na step tusikie vile naitoa. Yani aje?
Ah, fiti fiti.
Uko fresh kabisa.
Ah, mi niko fresh barida.
Ah, kwa mafans wangu wenye anakuona siku yako ya kwanza hapa, akuite nani?
Though mi si mgeni kwa hii channel.
Aha.
Si unajua tumefanya
Kabisa kabisa. Lakini ni venye tumekawia kidogo.
vitu mingi. Okay, kwa sasa wa kwanza kuniona hapa, slippers ya mtapeli.
Slippers ya mtapeli.
Aha.
Slippers ya mtapeli anafanya nini? Yaani msanii, ni comedian, ni actor, ni nini, ni songwriter.
Sasa slippers ya mtapeli sasa huyu ni comedian.
Mtapeli ni nani sasa? Ni comedian.
Yaani kuna vitu mingi naweza fanya isipokuwa usanii.
Isipokuwa usanii peke yake, but ni comedian. Any content about comedian
Ah, kwa industry ya comedy
unachafua mbaya sana.
niko.
Na niulize mtapeli manzee, siku mingi bana, niliwork na almost 2 months sending since ni work na yeye ukuja kwa show yangu hapa manzee. Na leo imekuwa fiti, nimefurahi manzee, ukikuja kwa show yangu nimefurahi sana.
Hata mimi nimefurahi.
Na niulize mtapeli, juzi nimekuona, si juzi juzi lakini juzi juzi malatest nimeona una work tu na macomedian fulani hapo. Sijui ama comedian ni collabo uliitisha ama uliwasaini kwa lebo yako mnapiga nao sasa hapo kazi imekuwaje? Hapo ndio sijaelewa.
Yeah, unajua hata ukipata ukiangalia vizuri nilichange hiyo jina ya YouTube.
Aha.
Siku hizi najiita Mr. Domboro.
Mr. Domboro.
Eh, hiyo Mr. Domboro, Domboro ni Ndomboro. So
Na niulize Mr. Domboro ni ya Kiswahili ama ni ya Kizungu hiyo jina? Azini ieleweki vizuri ni.
Domboro, wewe nimekuambia sasa hapo Mr. Domboro, hiyo jina imetoka far.
Aha. Aha.
So ukiangalia nimechange jina cause of late nimeanza kufanya kazi na wasee fulani hapo hivi. Mmoja ni bro wangu, then kuna wengine wataingia sasa watakuwa tu
Aha. Hivyo umewasaini kwa lebo yako, si collabo, ni lebo umewasaini.
haikuwa collabo. Tuliamua wacha tufanye one thing, tu bond pamoja.
As a unit.
Aha, ndio tufanye sasa big things.
Big things. Sana niulize so far nimeona mnaachilia mavitu huko manzee na zinaenda kutrend manzee jo. Venye hiyo mnajituma tu hiyo morale mnajituma. Ujue latest nimeona kuna wakati ulikawia kidogo bila kuupload video. Na uliniambianga since tu wakina ukaniambia ulikuwanga mwanafunzi. For now bado unaendelea kuwa kama mwanafunzi ama ushamaliza jo?
Oh, sahi. Eh, sahi mi bado ni mwanafunzi juu nafunzwa tu na ulimwengu. Eh, hiyo time nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa nafunzwa na mwalimu, lakini sahi sasa mi ni wase wenye tunafunzwa na ulimwengu.
Hivyo sasa niseme sasa ni kuachilia tu vitu kwanza, kuachilia tu kama Dela ni kuachilia tu, kuachilia.
Ah, sahi ni kukaa consistency, yani lazima, yani kila siku lazima lazima lazima.
Hivyo tuseme mafans lazima yani wafike tu hapo, wanawakilisha tu hapo kila Dela content ni mpya mpya zinakuja kwa wingi.
Lazima nakwambia sahi.
Na niulize mtapeli, so far since umalize kuwa student sasa una work na ulimwengu, ni challenges gani so far umeface kwa hii industry?
Ah, mingi mingi cause sahi unaona hata sina kamera. Inabidi sasa we hapo sasa mambo na kamera sasa hapo ndio inakuwa shida.
Hivyo tuseme
Ama umepata tu msee umemwambia, "Eh, oya, si nishike hii nishike hii simu nataka kufanya content hapo."
Content.
Umefanya umefanya, then unasikia tu kimtu kimechoka, kimeanza kucheka kutoka nyuma. Sasa inakuwa challenge nyingine yangu.
Challenge zingine ngumu.
Lakini lazima unajua lazima tu tujitume. Sasa hiyo ya nini? Hiyo ya kamera hiyo ndio I think ndio inanitesa.
Na nilisikia juzi, niliona ukiwa umepost kwa mtandao yako ya Twitter ukisemaje soon you will have an award, I don't know is award ama is a collab with Andrew Kibe live show na yeye.
Okay.
Ilikuwaje? Niliona hiyo post ulikuwa umepost mtandao wako wa Twitter.
Okay.
Ilikuwaje hadi ukafikia hapo?
Haikuwa nani? Haikuwa ndio Kibe, wacha nikurekebishe, ilikuwa Mr. Mbili Mbili.
Mr. Mbili Mbili.
Eh, mi huwa na yani huwa msee namwadmire tu kwa account na yeye sana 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 sana, napenda content yake.
Napenda content yake. Sema so far kitu ilifanya yani ukamwadmire ufanye naye collab ni ile tu content yake anakuanga naye.
Kazi Huyo jamaa ako na kazi safi, kazi safi.
Kazi ni safi tu mbaya.
Napenda kazi yake. Aha.
Si nimeona before uenda kupiga hiyo kufanya hiyo nini kupost hiyo mtandao wako ya Twitter. Niliona there is a time ushaipiga na one of the biggest comedian in Kenya tuko naye trending sana, Mr. KK.
Oh man.
Ilikuwaje kuwake na Mr. KK so far?
Wow. Very interesting. Yaani bado uko kazi lakini tu unapiga sherehe. Yaani kufanya na huyu msee yani ni kitu ingine tofauti.
Unapiga tu sherehe.
Cause yani mnapiga naye cause unajua ni kazi bado eh. Unapiga naye content kama unaenjoy tu. Yani kazi ule msee mwingine.
Yaani ni kuenjoy tu, yani we content. Toka mwanzo hadi mwisho tu yani.
Mr. KK, big up man. Mimi namtambua tu hivyo.
Sana. Hivyo Mr. Mbilimbili soon tu tunaongoja hiyo kitu ina. Yaani iko kwa jikoni.
Ah, hii mfikie Mr. Mbilimbili.
Manzee
Hebu ni follow.
kali sana hapo Twitter manzee. Na niulize so far una plan before hii mwezi wa 5? Una plan sasa kwa industry yako? Ni project gani kubwa kubwa unahitaji before ifike mwezi wa 5 kwa industry yako?
Ah, okay. Mi niko na plans mingi, lakini najua Sagodi sasa ndio
Sasa God ndo kupanga.
yeye ndiye anakupanga. Unaweza kuwa unajipanga lakini naye anakupanga.
Yeye anakupanga kivyake.
So mi kuishi kwangu sasa venye mi naweza nao venye nataka ni najifocus for now. Ya ikifika mwezi wa 5 yani nilikuwa tu nimejishikia kamera yangu safi.
Kamera safi. Hivyo the first thing unataka tu kwanza before ni kamera tu kwanza ndio unataka.
Ah, hiyo ndio cause imekuwa challenging, imeni challenge sana. Cause unajua unapata uko na content lakini una kitu ya kushoot. Sasa unaona tu inakuwa waste. So inabaki tu kuwa hizo sasa ni hadithi. Juu sasa uko na content lakini una nini?
Hauna kamera ya kushoot kitu safi.
Una kamera. Ah.
Na niulize so far tusemaje, mafans wako watakupata mtandao gani zako zote unajitaje kwa yani platform zako unajitaje?
Aha. Okay, juu sasa juu nimeanza kuchange hizo vitu, hizo platform zangu.
Wanaweza kupata they can follow you.
Sasa wacheni kunitumia friend request. Mimi ni follow kwa hiyo fan page yangu slippers ya Mtapeli. YouTube Mr. Domboro, Mr. Domboro, yani Mr then N D N D O B O R O, Mr.
Ndomboro.
Domboro, una subscribe, una like, so hata una share.
Manzia tena usahau kucomment. Alafu
Then TikTok slippers ya Mtapeli, Instagram, mazio muhimu. Ni follow man, ni follow man.
Mtapeli, ni video gani yako ushaifanya kali hapo TikTok?
Mtapeli Comedy 254.
Ukaona tu imetrend hadi wewe mwenyewe ukashangaa ukasema kwani mimi nishako wazimu chizi. Aje mimi nimeona video zingine mingi hapo unapika machizi, hapo na jaba. Yaani ni gani wewe ulishajiona kweli mimi hadi nilistukia nikiwa tu kama chizi. Video yako gani?
Okay, vita ni mingi. Ni mingi, so yani okay, TikTok kama sasa YouTube.
Nataka TikTok. Juu maybe ile yenye hadi watu walikuwa na comment wakasema mtapeli ashakuwa chizi. Akili imeruka.
Ah, ni video gani ile? Video ni mingi.
Lakini hujui ni gani ulifanyanga hadi.
Video. Yenye watu walipenda sana.
Walipenda sana hadi mtu ana comment anasema hey, slippers. Siku hizi kwani umekuwa chizi nini?
Okay, kuna ingine hapo. Though Wakisii na hapo walinitusi. Ilikuwa inaenda hivi. Siwezi zana Mkisii.
Hatuwezi sana Mkisii.
Siwezi zana Mkisii.
Mbona sasa ilikujanga hiyo content ukasema huwezi sana Mkisii?
Though ilikuwa content, si ati nilimaanisha siwezi zana Mkisii, lakini ilikuwa tu content.
Ilikuwa tu ni content. Lakini unaona msee akiwatch kitu kama lazima tuwe kama si wa Kisii lazima inatuuma sana.
Oh, ilitembea.
Hata kama hiyo comment section hapo wasee wa Kisii walikuwa na comment vibaya. Si unacheki design inauma, si hadi unaelewa.
Nilipigwa mawe, nilipigwa mawe man, we.
Eh?
Kwa lakini hiyo video ilifanya vizuri.
Ile mbaya sana.
Ilikuwa tu content, si ati ilikuwa vitu zingine.
Ilikuwa tu ni content.
Ilikuwa tu content.